Bismillahi rrahmani rrahim. Ayuha alaqilun, ahlan bikum wa marhaban. Tukiwa katika kipindi chetu Al-Ikhtilafu Rahma, tukitaja rai za wanavyoni na kutofautiana kwao, na kisha wewe uchegue ile rai ambayo kwamba ilonasibiana na wewe na ilonasibiana na zama zako na ilonasibiana na mahali ulipo. Hilo ni jambo muhimu. Rai ambayo kwamba wafaa uchegue ni rai ile ambayo kwamba imenasibiana na wewe na ilonasibiana na zama zako na ilonasibiana na pale mahali ulipo. Na jambo muhimu nataka mujue ni kwamba unaposikia rai za wanavyuoni ama fatwa, hizo zote unazozisikia kutoka kwa wanavyuoni, hizo ni ijtihadi zao. Hili ni jambo muhimu, kila mmoja wenu afaa alijue. Fatwa ya mwanachuoni ni ijtihadi yake. Mwanachuoni hufanya istinbati, akajitahidi na kisha akatwambia, haya ndiyo maoni yangu, mimi naona hili jambo ni haramu na dalili zangu ni hizi. Na mwingine naye pia hufanya hivyo hivyo, naye akasema kwamba haya ni maoni yangu na hizi ni dalili zangu na naliona hili jambo ni halali. Kwa hivyo wote hawa wajitahidi wanavyuoni katika kutoa hizi rai na fatwa, zote ni ijtihadi ya mwanachuoni. Na jambo muhimu pia nataka ulijue ni kwamba huyu mujtahid, mwenye kujitahidi ambaye ni mwanachuoni, yusibu wa yukhti, na hili ndio muhimu zaidi. Mwenye kujitahidi hupata katika ile rai yake ama hukosa. Awe ni Abu Hanifa, awe ni Imam Malik, awe ni Imam Shafi, awe ni Ahmad, awe ni Ibn Hazmi, awe ni wengi. Mwanachuoni yoyote anapotoa rai ama anapotoa ile fatwa yake, sio kwamba ni 100% amepata. La, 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 la. Sawabun yahtamil khatwa, huenda akawa amepata ama akawa amekosa. Na hili ndilo muhimu ambalo kwamba nataka kila mmoja wenu alijue, na huu ndio ukweli, kwa sababu mwanachuoni sio maasumu. Yani maasumu ni nani? Yani hakosi. La, ikiwa mitume wakosa, vipi wanavyuoni tuwafanye kwamba wao ni maasum? Kwa hivyo mwanachuoni sio maasumu wakati anapotoa rai yake, huenda akawa amepata ama huenda akawa amekosa. Na rai kama hiyo sio kwamba Jibrili alayhi salamu baada ya kutoa fatwa mwanachuoni Jibrili huteremka akaiswahihisha akasema hii ni sawa. La, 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 hiyo ni ijtihadi ya mwanachuoni, na ujue kwamba mwanachuoni yusibu wa yukhti, hupata kwenye ile rai yake ama akakosa kwenye ile rai yake, na hatuwezi kujua leo isipokuwa yaum alqiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio atamwambia hii ni ya sawa na hii si ya sawa. Na mujtahidi yoyote, Mtume sallallahu alayhi wasallam anapojitahidi na akatoa rai yake, akatoa rai, basi kama huyo akiwa amepata yaum alqiyama atakuwa na ujira miwili, na lau atakuwa amekosa. Angalia namna ya dini inavyotutaka tujitahidi katika masala ya dini. Hata kama umekosa, uko na ujira kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu umejitahidi, ukafikiria, ukatumia akili yako. Kwa hivyo uko na ujira mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuingie katika mada yetu ya leo ambayo ni katika mada muhimu. Mada yenyewe ni je, tunafaa kutumia paternity test kit ambayo ni DNA ili kama dalili ya kujua nasaba yako? Hiyo ndiyo mada yetu ya leo ambayo kwamba tutazungumzia, na kutakuwa na halka mbili, ya kwanza na ya pili itafuatia siku nyingine insha Allah tukiwa hai na uzima. Kwa hivyo mada yetu ya leo ni je, wafaa kutumia paternity test kit ambayo kwamba ni DNA kwa dalili ya kujua nasaba yako? Yani mwanzo ni nini DNA? DNA ni elimu ambayo kwamba ilovumbuliwa na mmoja katika wanavyuoni wakubwa ambaye anaitwa Alex Jeffrey.
Huyo Alex Jeffrey huyu ni mmoja katika wanavyuoni katika chuo cha Leicester University iliyoko Uingereza, ambaye alivumbua hii DNA mwaka wa 1985. Na DNA ni elimu ya kujua nasaba yako, ambao kwamba huchukuliwa testi alafu ikawekwa ikapelekwa lab na kutolewa matokeo ama resulti kujua kwamba huyu ni babako ama huyu si babako. Na testi yenyewe hupitia wakatukua ima ni mate ama wakatukua machozi ama wakatukua unyele ama wakatukua kipande cha nyama katika mwili, zikenda vikafanywa testi na kukatolewa resulti ya kuonesha kwamba huyu ni mzazi wako ama sio mzazi wako. Hiyo ndiyo DNA kwa ufupi, kwa ambao ni ilmu imezuka juzi, ambao je, tunafaa kutumia hiyo DNA test ili kutatua migogoro ambayo yaliyoko katika familia? Yaani mfano wa mgogoro ni kama umeenda safari ukakaa, wakati kabla hujaondoka mkeo hana mimba wala hana dalili za mimba. Ukaenda safari, baada ya miaka miwili ukirudi nyumbani wamkuta mkeo yuko na mtoto. Wamuuliza, huyu ni mtoto wa nani? Akwambia ni mtoto wako. Wewe ukakataa ukakana na kusema kwamba la, haiwezekani kuwa ni mtoto wangu, mimi nikiondoka ulikuwa huna mimba, kwa hivyo huyu si mtoto wangu. Kwa hivyo sasa ni mgogoro huo ulioko nyumbani, mama asema ni mwanao na wewe wasema si mwanangu. Kwa hivyo je, katika mgogoro huu, kuutatua mgogoro kama huu, tunaweza kutumia DNA test ili tuondoshe hii fitna iliyoko? Mfano mwingine wa mgogoro, tuseme mtoto mtaani ametupwa, mtoto mchanga. Sasa tunataka kujua baba ya yule mtoto ama yule mtoto ni wa nani, na ikawa tumeshuku baadhi ya watu pale mtaani. Je, twaweza kutumia hii DNA test ili kumjua yule mtoto ni wa nani, ili apate kuchukua responsibility za yule mtoto? Je, twaweza kutumia? Mfano mwingine wa mgogoro ni wazazi wawili, mama wawili wamejifungua hospitalini, watoto wakachukuliwa, kuna chumba cha kuwekwa watoto, wakaenda wakawekwa. Mtoto mmoja pengine akafariki, katika wale wawili mmoja akafariki. Baada ya kufariki, mama huyu asema yule mtoto aliyoko hai ni wake, na huyu mama mwingine naye asema la, huyu ni wangu aliyoko hai. Kwa hivyo kawa wateta, kila mmoja asema yule mtoto aliyoko hai ni wake. Je, tunaweza kutumia DNA test ili kujua huyu ni mtoto wa nani na kuondoa mgogoro kama huo? Na migogoro, aina ya migogoro ni mingi, kwa hivyo nimekutajia mitatu ili tunataka kuonesha kwamba umuhimu wa DNA test. Je, tunaweza kutumia ili kuondoa hii migogoro? Na je, kabla ya DNA test wanavyuoni wetu ambao kwamba tunawategemea, je, kulikuwa na hukumu gani kabla ya hii DNA test? DNA test twasema kwamba DNA imevumbuliwa 1985. Kwa hivyo kabla ya 1985 kulikuwa kuna hukumu gani kutoka kwa wanavyuoni wetu? Kwa hivyo mada yetu ya leo tutazungumzia hukumu ama rai za wanavyuoni walopita kabla ya kuvumbuliwa DNA test, walikuwa wana rai gani wao katika masala yanapotokea ya mgogoro wa katika familia kuhusu kila mmoja asema huyu ni mwanangu na huyu asema huyu ni mwanangu. Je, walikuwa wana fatwa gani ama rai gani? Na hii ndio itakuwa mada ya leo ambayo kwamba tutakayozungumzia. Wanavyuoni katika masala kama haya, kabla ya kuja DNA test, rai zilikuwa ni mbili. Rai ya kwanza ni rai ya Abu Hanifa. Abu Hanifa yeye yasema kwamba lau kutakuwa na mgogoro baina ya wazazi wawili, baba wawili, kila mmoja asema huyu ni mwanangu, basi Abu Hanifa asema ni walete proof. Imeletwa proof, lakini hakujabainika kwamba huyu ni mtoto wa nani, ama hakukuletwa ushuhuda, hakuna ushuhuda kati ya wale wazazi wawili.
Je, utafanya nini? Abu Hanifa yeye rai yake na alipofikia yeye yasema kwamba mtoto kama yule ikiwa hakuna prufu, dalili za kila mmoja kutoa na wala hakuna ushuhuda wowote, mtoto kama yule atanasibishwa kwa wazazi, kwa baba wale wote wawili. Yaani yule mtoto ataambiwa huyu ni babako na huyu ni babako. Kwa hivyo atanasibishwa kwa wazazi wale wote wawili. Na kisha sio hilo tu, na kisha yuko na haki ya kuwarithi wale wazazi wawili. Hiyo ni rai ambayo kwamba Abu Hanifa amefikia hapo, na hiyo ni rai yake, na hayo ndiyo maoni yake na ijtihadi yake. Rai ya pili ni rai ya Imam Malik, Ahmad na Shafi'i. Hawa wasema lao kutakuwa kuna mgogoro, baba wawili wamtetea mtoto, wasema huyu ni mtoto wangu, na baba huyu naye asema huyu ni mtoto wangu, basi wasema ni kuletwe ushuhuda. Ushuhuda kama ule ndo utatatua lile mgogoro ulioko. Ikiwa kumeletwa ushuhuda na ushuhuda wote ni sawa, kumebainishwa huyu ameleta proof na huyu akaleta proof, zote ni sawa, je, kutafanywa nini? Wao wasema kwamba tutatumia alqayafa. Nini alqayafa? Alqayafa ni alfarasa bishaba. Yani nini alfarasa bishaba? Yani wamwambia mtu kwamba macho ya huyu mtoto ni kama macho ya huyu baba, yani wafananisha kwa farasa. Watu waliokuwa na elimu kama hizo ama na mambo kama hayo ya kujua kufananisha, hukwambia kwamba macho kama haya ni kama ya huyu baba, ama mikono hii mikono ni kama ya huyu baba, ama pua ifanana kama ya baba huyu, sio baba huyu. Yani hiyo ndio yaitwa alqayafa. Kwa hivyo wasema wao hawa wanavyuoni watatu kwamba tutatumia hiyo alqayafa. Na hii alqayafa kuna kiswa, dalili yao ni hadithi ambayo kwamba rawahu al-Bukhari wa Muslim an Aisha. Hadithi kama hii na Aisha asema dakhala alayya Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam masrura alwajhi. Na Aisha asema siku hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliingia hali ya kuwa yuko na furaha, uso wa furaha, uko na uso wa furaha na bashasha. Faqala liya, na Aisha asema akaniambia mimi, alam tarai ila mujazzazi almudlaji nadhara ila Zaid ibn Haritha wa ila Usama ibn Zaidi faqala inna ba'd hadhihi alaqdam laman ba'd. Na Aisha ahadithia kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam siku hiyo aliingia nyumbani akiwa na furaha. Baada ya kuingia nyumbani akamwambia nana Aisha, Mtume akamwambia nana Aisha, ya ewe nana Aisha, angalia jambo alilolifanya leo Mujazzazi, jambo ambalo kwamba lililonifurahisha. Asema kwamba alimwangalia Zaid ibn Haritha na Usama ibn Zaid. Zaid ibn Haritha ni yule ambaye kwamba alikuwa mtoto wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kumlea, yani Zaid amuita baba Mtume Muhammad, yani baba wa kumlea, na Zaid ibn Haritha akamzaa Usama ibn Zaid. Kwa hivyo asema Mtume sallallahu alaihi wasallam amweleza na Aisha, amwambia leo Mujazzazi ameingia kwa Usama, amemwangalia Zaid ibn Haritha na akamwangalia Usama ibn Zaidi, kisha akasema hii miguu miwili ni ya mtu, yani imefanana, yani kuonesha kwamba Zaidi mwanawe ni Usama. Na hapa kuna kiswa ambao kiswa chenyewe ni kwamba watu wa Madina walikuwa, huyu Zaid ibn Haritha yeye alikuwa ni mweupe na mwanawe Usama ibn Zaid alikuwa ni mweusi, na hii hutokea. Lakini katika mji wa Madina ikawa kila mmoja Yuamshuku kwamba Usama sio mtoto wa Zaid. Kwa nini babake awe mweupe na yeye ametoka mweusi? Hizi rumors zikaenea katika mji wa Madina mpaka zikamfikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zilipofikia Mtume Muhammad, likawa la mkera sana jambo kama hili, na kama tunavyojua Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa Zaid ibn Haritha ni kipenzi chake na Usama pia ambaye ni mtoto. Kwa hivyo likawa la muudhi sana kusikia kwamba watu mbona wamsema mwanangu wa kumlea kwa ubaya, likawa la mkera sana. Basi alilofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimuita huyo Mujazzazi. Huyo Mujazzazi ilikuwa profession yake ni yeye yuko na farasa ya kufananisha, aweza kufananisha mtoto na baba ama mtoto na mama. Akasema huyu ni mamake, yani ni kwa njia ya kugesi, ni ambao Kayafa ni kwa njia ya kugesi, lakini alikuwa ana nini hiyo, ana ujuzi nayo hii kazi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuona kwamba maneno yamezidi ya Usama ibn Zaidi, kuambiwa kwamba Zaid ibn Haritha sio babako, na machukuchuku zikawa zimezidi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kukata huu mzizi wa fitna, akamwita huyu Mujazzaz al-Mudlaji. Alipomwita Mujazzaz, kabla ya kuingia Mtume sallallahu alaihi wasallam alimweka Zaid ibn Haritha na Usama mwanawe, kisha akawafinika sura, akawavesha kitambaa ili yule Alqayafa atakapoingia asiwaone sura. Sasa baada ya kuwafinika, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamruhusu yule Alqayafa aingie ili abainishe, amwambie Mtume Muhammad huyu ni mwanawe ama si mwanawe. Baada kuwa wamefinikwa, huyu Mujazzaz akaingia. Alipoingia Mujazzaz akaangalia miguu yao. Alipoangalia miguu yao akasema, inna ba'd hadhihi alaqdamu laman ba'd, hakika hii miguu imefanana, huyu ni baba na mwanawe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapiga takbiri na kufurahi kwamba yale yaliokuwa wale waliokuwa wakiyasema kwisha, mdomo wamefungwa na Mujazzazi kwamba kutoa uamuzi kama huo. Hiki ndio kiswa ambacho kwamba ni cha Zaid ibn Haritha na Usama ibn Zaidi. Kwa hivyo Malik, Shafi'i na Ahmad wao wasema kwamba tutatumia hii kayafa, na kayafa ni takhmini, guessing, ni kugesi. Kwa hivyo rai ya kwanza wa Abu Hanifa yeye amekataa kayafa, lakini hawa wamesema kwamba tutatumia kayafa ili tujue hii ambayo kwamba itatumika kama ambayo kwamba ni dalili ya kubainisha nasaba yake ni ipi mtoto kama yule. Na je, ikiwa wataletwa kayafa wawili na watakapoletwa wale kayafa wawili, mmoja aseme huyu ndiye babake na mwingine aseme huyu ndiye babake, yani wakhtalifiane wale kayafa wawili, je, kutafanyika nini? Hapa hawa wanavyuoni watatu wametofautiana. Imamu Shafi'i yeye asema kwamba yule mtoto atangojewa mpaka akikua kidogo, akiwa ni mwenye kutambua, ataambiwa chagua katika hao baba wawili, achague. Hii ni rai ya Shafi'i. Rai ya pili ni Imam Malik na riwaya ya Imamu Ahmad. Wao wasema kwamba mtoto kama yule atanasibishwa kwa wazazi wote wawili, kama Abu Hanifa alivyosema. Asema kwamba wasema Malik na riwaya ya Ahmad kwamba watanasibishwa kwa wale wazazi wote wawili, manake hakujulikani babake ni nani, kwa hivyo atanasibishwa, yani ataambiwa mtoto hao wote wawili ni babako. Rai ya tatu ni riwaya ya chuo cha Imamu Ahmad bin Hanbal ambaye aliosema Abu Bakar al-Qadhi, asema kwamba ikiwa kutatokea hilo, basi mtoto kama yule nasaba yake imepotea, nasaba yake imepotea, kwa hivyo hajulikani babake, kwa hivyo nasaba ishapotea kwisha.
na hanasibishwi kwa baba yoyote katika wale wawili, kwa hivyo nasaba yake imepotea. Hivi ndivyo walivyofikia wanavyuoni katika masala kama haya kabla ya kuzuka hii DNA. Tumesikia rai ya kwanza ya Abu Hanifa na tukasikia rai ya Jamhur. Wao wametofautiana, na kutofautiana kwao ikiwa sasa hakuna dalili ya kuonesha kwamba huyu ni mtoto wa nani, tumeona wametofautiana. Kwa hivyo hizi ni rai za wanavyuoni ambao kwamba zilikuweko kabla ya 1985 kugunduliwa ama kuvumbuliwa hii DNA. Insha Allah, halka itakayokuja usikose kufuatilia, tutazungumzia wanavyuoni ambao kwamba almuasirin wa kisasa, kwa sababu DNA ni masala ya kisasa, hayakuweko wakati wa nyuma wa kina Abu Hanifa, ni masala yaliyovumbuliwa hivi sasa. Kwa hivyo tutasikia halka itakayofuatia ama episode itakayofuatia, tutazungumzia wamesema nini ama fatwa walizozitoa wanavyuoni wa sasa katika conference ambazo kwamba walohudhuria, na tutasikia rai zao, na kila mmoja wenu ana haki ya kuangalia ile rai ambayo kwamba amenasibiana nayo, na rai ambayo kwamba inaenda na zama zake, na rai ambayo kwamba inakubaliana na mahali pale alipo. Na hizi zote ni rai za wanavyuoni, uko na haki kuchagua rai yoyote katika hizo. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam yatuhimiza kwamba tuwe twatumia akili yetu wakati unapotolewa rai, kwa sababu wanavyuoni sio maasumin. Kwa hivyo wao wameteza pati yao, na wewe uko na haki ucheze pati, yani wewe uko na masulia. Wakati unaposikia rai za wanavyuoni wametofautiana, huyu amesema kadha, huyu amesema, ujue kwamba na wao washateza pati yao, lakini ujue na wewe uko na masulia. Tumia akili yako uangalie rai ambayo kwamba ilokubaliana na akili yako na ilonasibiana na zama zako na ilonasibiana na mahali pale ulipo, bila kuangalia ni Abu Hanifa amesema, ni Imamu Shafi, ni Imamu la. Uangalie na kutumia akili yako. Wa ila liqain akhar bimashiatillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.